Watoto hawana shangazi, hawana mjomba.
Ni changamoto za wananchi wa eneo la Gando ambapo wamepata nafasi hiyo adhimu ya kueleza changamoto zinazowakabili za kijamii na nyinginezo, ambapo mbunge wa viti maalum kwenye kundi la vijana Mheshimiwa Zainab Abdalla Issa anasikiliza changamoto hizo za wananchi na kisha kutoa majibu papo kwa papo. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa mbunge Zainab anazunguka katika maeneo yote ya Pemba na kusikiliza changamoto za vijana zinavyowakabili, huku akilenga kutoa elimu pamoja na kuwezesha vijana hao.
Kinu chetu hicho kinasaga mpunga na mtama. Sasa mkuu wangu nakuomba, tunataka kinu utuboreshe, maana kwanza kinu chetu tunatumia jenereta cha walemavu kinu hicho. Kwa hivyo tunakuomba tutumie ngala umeme au utuboreshe kiwe kinu ngala cha leo, maana kishakuwa cha zamani tunakipembejea tu kwa kuwa vile tu walemavu.
Sisi tunataka kuboreshwa tu, kuboreshwa kilimo chetu. Nyewe ni watu wa mboga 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 mboga. Sasa tunataka kuboreshwa tu, tumekita kwa kuwa hatuna nguvu ya kuendeleza mbele. Umeeleweka eh? Tuboreshwe, tuboreshwe kifedha kuendeleza mradi, maana tunahitaji dawa, tunahitaji dawa, tunahitaji mtaji.
Msaada wangu mimi ninachokitaka kwanza, kitendea kazi cha ujasiriamali. Nahitaji bajaji ambayo itaniendeleza kimaisha. Changamoto yangu hiyo, kitendea kazi ambacho nakihitaji. Na la pili, kwenye wheelchair ambayo natumia sasa hivi haifanyi tena kazi, nahitaji msaada wa kusaidiwa ili nipatiwe nyingine, kwa sababu natumia hizi hapa, lakini na pia nazo zimekwisha.
Fedha sasa hivi ya biashara huishiki keshi mkononi. Pesa yoyote ya biashara ukikaa nayo mkononi inakupa majaribu. Utasikia kesho shangazi kameza shoka, una hela mkononi. Lakini hela lazima ifunguliwe akaunti, lazima kuwe na utaratibu wa kutoa na kutumia, kwa sababu sisi hatutaki kusaidia roborobo. Tutaanza kama ni vikundi 10, tuanze kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumemaliza, tunajipanga tena, tunakuja awamu ya pili, tunasaidia vikundi kadhaa mpaka tuwe tumefikia malengo ambayo tumefanyaje, tumeyakusudia. Mimi natamani muweze kujisimamia wenyewe. Kuna kina mama hapa leo wanalea watoto wao, ada wanalipa wenyewe, chakula wanapambana wenyewe, watoto hawana shangazi, hawana mjomba. Sasa mimi nataka tushikane mikono, mimi niwashike na nyinyi mnishike. Ili mnishike, anapokuja mfadhili akatoa hela, atafuatilia kuhakikisha, je, ile hela mmeitumia kwa makusudio yale yale? Mkitumia kwa mambo mengine, kesho hawezi kurudi tena. Kwa wale walemavu nimesema nitakuja tuangalie hiyo mashine iliyopo, tutafute mashine nyingine ya kisasa ili muweze kufanya biashara kisasa zaidi. Kuna hoja ambayo imekuja hapa, swala zima la changamoto ya karavati. Sheha yuko hapa, nafikiri hili jambo tutashirikiana na wizara husika tuone uwezekano wa kuwa na karavati kwenye eneo lile ambalo nimepita pale. Kuna balozi anaitwa Salim yupo Kinyasini, nafikiri tutalicoordinate pamoja.